Habari za sasa hizo maji yetu ya ITV popote mlipo, karibuni katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club, ambacho kipindi hiki kitaongozwa nami rafiki yako Allen Zuri. Na sasa twende tukaone watoto wa mashuleni jinsi wanavyosafisha mazingira yao pamoja na kumwagilia maua. Karibuni.
Leo katika mazingira yetu nina wanafunzi wenzangu hapa ambao tusaidiana kufanya usafi wa mazingira yetu yanayozunguka eneo letu la shule. Hapa tulipo tutaanzia hapa kufanya usafi na kuzunguka maeneo mengine ya shule kwa ajili ya kupendezesha eneo letu la shule. Kauli mbiu yetu ni pendezesha mazingira. Kauli mbiu hii inamaanisha ukipendezesha mazingira, eneo lako ina maana litakuwa linavutia, ina maana hata mtu mwingine akija kuliangalia ni kweli anahakikisha, anasema kuwa kwa kweli ndiye eneo lile na anapenda kutokana na yale mazingira ambayo mtu umefika pale umevutiwa. Sio mtu unafika unakuta eneo chafu, hata juisi upasi kunywea pale, unaondoka tu. Lakini ukikuta eneo ni safi utafurahi hata mwenyewe kukaa katika lile eneo ambalo we mwenyewe umelisafisha. Kwa hiyo maana wote tumekuwa pamoja, tumeshirikiana kutafuta kauli mbiu hii, tukafikiana kwa wote tuweke jina kupendezesha mazingira. Hapa tuna vifaa vyetu vya kufanyia usafi wa mazingira. Pale tuna fagio. Fagio lile litatumika kwa ajili ya kufagilia eneo lile. Baada ya kufagia eneo letu likiwa safi, hapa tutakuwa na vyombo vya kuzolea. Vyombo vya kuzolea, baada ya kuzoa hizi taka zote hizi, baada ya kutoa taka tutaingia kwenye maua. Maua haya, vidumu hivi tulivyo navyo tumevishika mkononi, vitatumika kwa ajili ya kumwagilizia maua yetu haya. Kipindi cha kumwagilizia maua kwenye reki, ambapo tutaenda kwenye reki tulizoshika mkononi na kuanza kutolea uchafu mbalimbali. Uchafu huo tutaukusanya sehemu moja na kuzoa na kwenda kuuchoma. Kauli mbiu yetu,
Pendezesha mazingira, shule ya msingi Mikocheni.
kwa kuanza tutajigawa katika makundi. Makundi hayo yatakuwa matano, ambapo hapa tuna vikundi mbalimbali, kiwepo kikundi cha Tausi, kiwepo kikundi cha Wanted, kikundi cha Safeguard na kikundi cha Tupa Unase, na pia kikundi kingine kinaitwa Sisimizi pamoja na Simba. Makundi haya yote yatagawa maeneo yao kufanyia usafi na yatashirikiana katika kauli mbiu yao ya kupendezesha mazingira. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mazingira Club, sasa hivi ni kipindi cha kusafisha mazingira yetu kwa kufagia. Hapa tunaona wanafunzi mbalimbali wakiwa wameshika mafagio yao wakisafisha eneo hili la bustani ya maua ya shule ya msingi Mikocheni. Wanafunzi hao kwa pamoja wanashirikiana hapa na wanafanya usafi haraka haraka kuhakikisha kwamba eneo lote hili linakuwa safi, na hapa wanaendeleza kauli mbiu yao ya pendezesha mazingira. Na kweli kwa pamoja tunaona wanapendezesha mazingira wakishirikiana, na ushirikiano huu utahakikisha kwamba watamaliza haraka na eneo hili kuwa safi kama tunavyoendelea kuona wakiendelea na usafi wao hapa. Mpenzi mtazamaji wa Mazingira Club, hapa sasa tunaona wanafunzi wakimalizia usafi sasa kwenye bustani hii, wakikusanya takataka tayari kwa ajili ya kwenda kuzoa uchafu huu na kwenda kuweka mahali panapotakiwa na kuacha eneo hili likiwa safi. Tunaona hapa wanamalizia kwa ushirikiano kabisa, eneo hili linamalizika. Na hapa tunaona kabisa kuna watu hapa wamejiandaa tayari kwa ajili ya kuzoa uchafu huu na kupeleka mahala panapotakiwa, na bustani yetu inabaki katika mazingira safi kabisa yanayovutia kwa pamoja kama tunavyoona. Hapa sasa tunaona wale wa kuzoa taka tayari wameshaanza kuzoa. Taka hizi zinazolewa kabisa hapa, zinazolewa na wanafunzi hawa chap chap kabisa kuelekea katika eneo lingine ambalo linatakiwa na lenyewe kufanyiwa usafi. Wanamalizia kuzoa hapa, na wale wa kufagia kama tunaona wa kufagia wanaendelea kuwasogezea uchafu kwa ajili ya kuzoa.
Tunapozoa takataka kwanza tunatakiwa tuzoe kwa utaratibu, maana kwenye taka kunakuta kuna vitu mbalimbali vikiwemo vya ncha kali. Kwa hiyo ukizoa bila kuangalia vizuri unaweza kujikuta umeumizwa na hivyo vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo unapozoa takataka inabidi uzoe kwa makini na kwa uangalifu wa hali ya juu na kwenda kutupa mahali panapotakiwa kwa ajili ya kuchoma takataka hizo wewe ulizozizoa na kuacha maeneo yako yakiwa safi ambayo yenye harufu nzuri yasiyoweza kumuumiza mtu. Hapa sasa tunaona wanamalizia kuzoa taka tayari kwa kwenda kuzimwaga. Hapa tunaona sasa kwa wote wamejumuika kwa pamoja kushirikiana kufanya kazi ya kusafisha eneo lingine la bustani. Sasa hapa tunaona wanashirikiana, lakini hapa ninamchukua wanafunzi mmoja kumuuliza ni kwa nini wanasafisha bustani, wanasafisha bustani hizi kwa nini, ili iweje katika mazingira yetu. Hapa ninaye mwana kikundi mwenzangu anaitwa Laula. Kwa hiyo nitajaribu kumhoji maswali machache atueleze ni kwa nini anasafisha mazingira ili iweje na ana faida gani kwetu. Laula, kwa nini unasafisha mazingira haya?
Tunasafisha mazingira kwa sababu tusiposafisha mazingira, kwanza wengine wataumwa, wengine watapata kuharisha mara kwa mara na harufu mbaya itatoka. Kwanza uchafu sio kitu kizuri. Tunasafisha mazingira na tunapendezesha mazingira.
Kwako wewe kama wewe unafikiri faida ya mazingira kwetu sisi ni nini?
Faida ya mazingira kwetu sisi, tukipendezesha shule yetu itakuwa nzuri na itakuwa nzuri sana na itakuwa inapendeza. Tukipamba na maua bustani zetu, tukizilima, tukizipendezesha, mazingira yetu yatakuwa safi.
Tunashukuru sana. Huyu ni mwanafunzi anaitwa Laula, tulikuwa tunajaribu kumhoji maswali machache machache kuhusu mazingira yake yanayomzunguka, na hapa tushamaliza. Kwa hiyo anaweza kuendelea na usafi wa mazingira na kumalizia sehemu iliyobaki kwa ajili ya uchafu kuzolewa na kwenda kutupwa mahali panapohusika. Tayari wale wa kuzoa tunaona wamefika kabisa, na wale wamefagio wamekaa pale kuhakikisha kwa uchafu na kusanywa vizuri kabisa na kutoa sehemu inayohusika. Na wanafunzi tunaona wakiwa na uangalifu hali ya juu wa kuzoa, wasije wakaumizwa na vitu ambavyo vinaweza kuwaletea madhara na magonjwa kama vile tetanus katika miili yao. Na hapa wanamalizia kuzoa kwa ajili ya kuelekea eneo lingine. Tukija upande mwingine huku wenyewe bado wanaendelea kuzoa katika eneo hili la bustani ya maua. Naona wanamalizia na wenyewe kuzoa ikiwa bado kiasi kichache tu, wakimalizia kuzoa eneo hili na wale mfagio wakiendelea kuwafagilia vizuri tena kuhakikisha eneo hili liko mahala pasafi kabisa. Kama mnavyoendelea kuona maeneo yetu ya bustani yanaendelea kupendeza. Mtazamaji, hapa sasa tuko katika eneo hili la juu hapa tunaangalia kabisa kuna maua yameota hapa, lakini tunaona kama ni mchanga ambao umejazana hapa. Kwa hiyo tunaenda kumhoji mwanafunzi mmoja atuambie kwa nini wamejaza hapa na faida yake ni nini ya mchanga huu kuendelea kuwa katika mti huu. Hapa tunamfuata mwanafunzi mmoja anaitwa Sara. Sara, wewe faida gani ya kujaza mchanga kwenye hili ua? Wewe unaona kuna faida gani ya kujaza mchanga?
Tumejaza huu mchanga kwa sababu tunapalilia ili mti usiweze kuanguka, kwa sababu na hapa pia tumeweka mboji ambayo inasaidia kuimarisha huu mti.
Wewe unafikiri kwa hiyo mbolea ya mboji inaweza kusaidia zaidi miti kukua?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tukiweka mbolea mboji, mti ukikua tunaweza tukapata hewa nzuri, hewa ya oksijeni itakuja kwa wingi na pia itatusaidia.
Asante sana Sara. Huyu ni mwanachama mwenzetu ambaye alikuwa anatuelezea faida za kurundika mchanga au na ametuelezea vitu kwa wameweka humu mbolea ya mboji ambayo inasaidia kushikilia, na huu mchanga unasaidia kushika pamoja, vinasaidia kushikilia hili ua lisiweze kuanguka chini na kuendelea kuimarika na kutupatia hewa safi zaidi. Na hapa tunaona usafi umeshakamilika bustani zote mbili. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa wale wa uchafu Wameenda kumwaga kama tunavyoona. Sasa tunaenda kuelekea maeneo mengine ambayo bado tunaona ni machafu. Tunaendelea kukamilisha usafi wetu, na hapa tumegundua kuna eneo tulikuwa tumeliacha lilikuwa chafu. Kwa hiyo tunaendelea kusafisha kwa pamoja, kuondoa uchafu uliopo na kuliacha eneo hili katika hali ya usafi kwa pamoja, kwa ushirikiano. Eneo hili la bustani ambalo liko lina bustani kabisa ya mapakana bustani, tunaendelea kulifanya liwe katika hali ya usafi kwa kulimalizia kulisafisha. Na hapa tunaona wanafunzi wamalizia kukusanya, wanakusanya zile taka zote ambazo zilikuwa katika eneo hili, na tunakamilisha usafi wetu hapa kwa kukusanya taka hizi na tayari kabisa kwa kwenda kuzolewa na kwenda kuwekwa mahali panapotakiwa. Sasa hapa ambao wanaozoa wanazoa taka zote, nao wanazoa pia kwa uangalifu vile vile kuhakikisha hawawezi kudhuriwa na vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo tunaona hapo wanafanya kwa ushirikiano wa hali ya juu kumalizia taka hizi ambazo zilikuwa zimebaki na kuacha eneo hili katika hali ya usafi. Baada ya kumaliza kufagia na kuzoa takataka zote katika maeneo ambayo tulikuwa tunafanya usafi, sasa zoezi linalofuata ni zoezi la kufagia, kumwagilizia maua. Tunaona hapa wenzangu hapa wamejipanga, kila mtu na kidumu chake tayari kabisa kwa ajili ya kumwagia ua lake alilopangiwa kwa ajili ya kumwagilia. Tunaona tayari kabisa hapa wako tayari kumwagilia, kwa hiyo tunaweza kumwagilizia. Sasa kipindi wanamwagilizia, tunaona hapa kuna mashimo. Haya mashimo yamewekwa ni kwa ajili ya kuzuia maji yasiweze kuondoka kwa wingi. Kwa hiyo maji yanakaa sehemu moja kwa muda mrefu, kwa hiyo ua halihitaji maji muda wote. Kwa hiyo maji yale yaliyomwagiliziwa yanaweza kukaa na kusaidia ua ili kuendelea kuota zaidi. Tutamuuliza maswali machache atuelezee. Kwa hapa ni mwenzangu anaitwa Faizi Suleiman. Hebu tuelezee nini faida ya kumwagilizia ya maua?
Kwanza tunapomwagilia maua tunasaidia maua kukua, hivyo baadaye tunaweza kuvuna matunda ama miti ya kivuli.
Sasa baada ya huu mti kukua, wewe unatarajia nini?
Mimi ningeomba wanafunzi wenzangu wanaokuja baada ya sisi kuondoka wautunze huu mti ili iwe manufaa kwa wanafunzi wao na vizazi vya baadaye wanapokuja katika hii shule.
Wewe kama mwanachama wa Roots and Shoots Pendezesha Mazingira Mikocheni Club, wewe hizi bustani ni kitu gani unachofanya kuweza kulinda hii mimea au haya maua yasiharibike?
Kwanza namwagilia maji, lakini pili nahakikisha hakuna mtu anapita katika hizi bustani ili asiweze kuharibu na mimea yetu iendelee.
Na unawezaje kutekeleza yote hayo?
Kwanza mimi nasoma karibu na hii bustani, alafu pia mimi ni mlinzi na ni mwanachama wa Roots and Shoots. Kwa hiyo naweza kumzuia mtu yoyote, kwani nina kibali cha kuzuia mtu yoyote kwa sababu mimi ni mwanachama wa Roots and Shoots.
Tunashukuru sana Faizi kama alivyoweza kutuelezea hapo anawezaje kutekeleza, pia ni faida gani ya mimea au haya maua kuwepo katika eneo hili la shule hii ya Mikocheni. Sasa hapa tunaona zoezi la kumwagilizia maua limekamilika. Kwa hiyo tunaweza kuhamia katika bustani nyingine kwa ajili ya kumwagilizia maua mengine. Hapa zoezi la kumwagilia maua linaendelea kama hiyo unavyoona, wanachama tayari, kila mwanachama amejipanga kwenye ua lake tayari kwa kumwagilizia, na kila mwanachama na yeye ana ua lake. Sasa hapa tunaweza kuruhusu kuanza kumwagilizia. Kama tunavyojua chakula cha mimea ni mwanga, maji pamoja na vitu vinginevyo na hizo mbolea ambazo tunaziwekea. Kwa hiyo ni sasa ua ambalo linahitaji maji na ni sasa na ambapo unahitaji chakula. Kwa hiyo kwa pamoja wenye tulio na maua tujitahidi kuyamwagilizia maua yetu maji ili kuyapa chakula na chenyewe sio yasije yakapukutisha majani mwishowe ikabaki mti mkavu. Maana ua lenyewe na lenyewe pia linatambua halina maji, au lina maji kwa linahitaji kufanya nini. Sasa na binadamu unavyotambua sina chakula nahitaji kufanya nini. Kwa hiyo inabidi tuzimwagilizie maji ili maua haya yaendelee kuchanua na kuleta hali nzuri ya shule yetu hii ya Mikocheni. Tuna wanafunzi hapa, kwa hiyo tutamchukua mwanafunzi mmoja aweze kutujibia maswali machache. Huyu hapa kama tunavyojua ni mwanachama mwenzetu. Wewe unapomwagilizia haya maji, ni utaratibu gani unaomwagilizia unahakikisha kuwa maji hawezi kumwagilizia sehemu nyingine?
Ninahakikisha kwamba katika hapa kwenye shimo kuna kopo, hilo kopo linakuwa namwagilizia maji na kwenye hilo kopo kuna udongo. Kwa hiyo ninapomwagilizia maji, maji yanaingia katika.
Hapa wanafunzi wameshakamilisha zoezi lao la kumwagilizia maua. Baada ya kumaliza kule kwenye bustani kumwagilia maji, sasa hapa tunaingia kwenye kufagia kori. Tunaangalia mwanafunzi akiendelea kufanya usafi. Hebu ngoja tumuulize swali kidogo. Huyu ni mwanachama anaitwa Jose. Kwa nini hapa tunafagia fagio kama ile au fagio mlaini kuliko kufagilia fagio kama hili niloshika hapa mkononi?
Sababu huu unatoa mchanga fasta na unatakatisha kibaraza hiki hapa. Huu mgumu ukifagia hapa pako utafuta mfagio kama ule pale ndio unaweza kutoa hapa.
Kwa unataka kusema kuwa mfagio kama huu mgumu hauwezi ukatoa takataka zilizoko hapa chini?
Unatoa kina itoe na michanga kama hii unatoa huu hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia huu fagio ni bora zaidi kwa maeneo kama haya kuliko huu.
Yaani huu unafagia kufagia pale, huu unafagia hapa.
Kwa hiyo unatushauri nini ambao alikuwa juu unamshauri nini?
Kwenye kibaraza fagilia mfagio kama huu hapa.
Kwa hiyo mfagio kama huu utaweka maeneo yetu katika hali ya usafi maeneo kama haya. Tunashukuru sana. Na hapa tunaona wanaendelea kumalizia usafi huku wakigawana maeneo, mwingine akitoka huku, mwingine akitoka huku. Sasa hapa wanaendelea kumalizia usafi wao na kuacha eneo hili likiwa katika hali ya usafi kama kwa pamoja tunavyoona. Ni Sara, Sara huyo anaendelea kufagia hapa. Sasa wewe tunaona umefagia, kumetoka mchanga mwingi wakati hapo awali tulikuwa tujaona. Wewe unafikiri huu mchanga unatoka wapi na kwa nini uwe hapa sehemu nyingine?
Mchanga unatoka kwa sababu watu wengi na wageni ambao wanapita kuingia katika ofisi ya mwalimu mkuu huwa wanapitia hapa. Kwa kuwa viatu huwa vinabeba mchanga, ndio maana mchanga unakuja na unakuwa mpaka hapa. Zoezi hili linafanyika kila siku asubuhi, mchana na kila muda, ili kuweka njia hii katika hali ya usafi.
Tunashukuru sana. Huyu ni Sara ambaye alikuwa anatuelezea kwa ufupi faida na hasara za kutokufagia na kuwashauri watu ambao wanafikiri kwa vibaraza kama hivi vinafagiwa mara moja kwa siku vifanyweje. Na hapa anaendelea kumalizia, na baadaye taka hizi au uchafu huu utazolewa na kupeleka pahala panapohusika. Hapa wanamalizia sasa, zoezi linalofuata ni zoezi la kuzoa. Angalia zoezi la kuzoa uchafu linaendelea. Hebu tumuulize mwanafunzi mmoja atueleze ni nini faida ya kuzoa taka hizi ambazo ziko hapa kwenye kibaraza hiki. Wewe kama mwanachama wa Roots and Shoots Pendezesha Mazingira, wewe ni faida gani ya kuzoa hizi taka hizi badala ya kuziacha ziendelee kukaa hapo hapo?
Tunaweza tukaziacha hizi takataka baadaye zikaweza kusambaa tena.
Sasa we hatua hizo unazozichukua za kuzoa taka, ni tahadhari gani unapochukua wakati wa kuzoa hizi taka?
Naangalia uchafu
Unaangalia uchafu, maana hapa kuna uchafu aina nyingi nyingi. Sasa ni uchafu wa aina gani unauangalia wewe?
kama michanga unaweza ukaitupa ukaimwaga huko chini, uchafu ukauweka kwenye kiroba,
Kuna faida gani ya kumwaga huko mchanga chini badala ya kuzolea kwenye mfuko?
kwa sababu mchanga sio takataka, kwa hiyo unaweza ukauweka huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe mchanga una faida? Tunashukuru sana. Huyu ni mwanachama wa Pendezesha Mazingira Roots and Shoots Mikocheni Club. Alikuwa anajaribu kutuelezea kwa ufupi, na hapa wanaendelea kumalizia kuzoa taka hizi zilizobaki hapa kwenye kibaraza hiki. Sasa hapa tunaangalia wanafunzi wakiendelea kumwagia haya maua na kuendelea kustawi. Zoezi hili la kumwagilia maua linaendelea, ambapo wanafunzi wanahakikisha maji yanafika mahala panapotakiwa na sio kumwagika mwagika chini.
Tunamwagilizia kwa utaratibu kabisa, na mpaka hakikishe maji haya au maua haya yanatosheka maji. Kama unavyoona maua yetu yamependeza. Kwanza huku ni kumwagilizia maji mara kwa mara. Kwa hiyo hata wewe mtoto uliyeko nyumbani unaweza kumwagilizia maua yako mara kwa mara na kuacha pendeze na kukupa harufu nzuri. Unajua harufu mbaya saa zingine ndio chanzo cha magonjwa mengi majumbani kwetu kutokana na harufu zile kuwa mbaya. Watu wana magonjwa mbalimbali, kwa harufu zile zinaweza kuwaathiri. Lakini ukipata harufu nzuri na hewa nzuri kama tunayoipata, hakika unaweza kuwa na afya nzuri na unaweza kutekeleza mambo yako kwa usalama. Hata shuleni utaweza kusoma vizuri sababu kuna harufu inayovutia na kupendeza. Lakini kama kuna harufu mbaya huwezi kusoma, sababu muda wote utakuwa umekazania kuziba ile harufu inayokujia puani mwako kupitia hewa inayokuja kutokana na hayo maua ambayo yana harufu mbaya. Maana kwa mwingine kioza unakuta yana harufu mbaya. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya kufanya maua yetu yapendeze na kuondoa harufu ile mbaya ambayo ungepata uwapo darasani. Kama mnavyoona maua yetu tulikuwa tumeyamwagilizia, lakini kwa wingi maji yetu tunamwagilizia yanatoka kwenye tenki hili hapo. Kama hivyo tenki unaloliona, tenki hili linatumika kwa kiasi kubwa kutoa maji ambayo yanatumika kumwagilizia haya maua na kuyafanya yapendeze kama mnavyoona. Tenki hili linatiririsha maji ambayo maji hayo yanaenda hapo, pia maji mengine yanatumika kwa ajili ya wanafunzi kunywa pamoja na kunawa na kumwagilizia maua. Kwa hiyo tenki hili lina faida kuwepo katika shule yetu, ambapo linatoa maji kiasi kikubwa tu cha kutosha ambacho tunaweza kufanyia shughuli mbalimbali ikiwemo hata kunywa pale wanafunzi tunaposikia kiu, kuondoa adha ya maji ambayo inaweza kutukumba tukiwa shuleni au katika masomo yetu. Takataka zote ambazo zilikuwa katika maeneo ambayo ilikuwa inaonekana machafu kwa sasa ambapo yanaonekana masafi. Zoezi linalofuata sasa hivi tunaenda katika zoezi la kunawa baada ya usafi wetu kukamilika, na hapo wanafunzi tayari wameshajipanga mstari kwa ajili ya kwenda kunawa, ambapo utaona wamwagilizaji wa maji kabisa wameshajipanga tayari kwa kuwamwagilia. Kwa hiyo zoezi hilo tayari kabisa kwa kuanza. Tunaanza kuanza zoezi la kunawa mikono. Hapa kipindi tunanawa, tunanawa ili kuondoa wale wadudu ambao tumeenda kufanya usafi kule. Kuna bakteria wengi ambao unakuta wamekaa kwenye mikono. Kwa hiyo ukinawa, tunanawa kwa maji safi ili kuondoa wale bakteria wanaweza kuambukiza magonjwa pindi tuendapo kula vyakula au tushikapo vyakula. Kwa bakteria hao wanaweza kutuambukiza magonjwa mbalimbali ikiwepo kuhara pamoja na kuhara damu. Kwa hiyo tunaweza kutuletea athari mbalimbali hata kwa familia zetu na kuhangaisha wazazi ambao wangetaabika mahospitali na kuepusha yale magonjwa ya lazima. Tunaona wale ambao walikuwa wanamwagilizia pia nao wanapata nafasi ya kunawa na wenyewe kuondoa yale bakteria ambao wanaweza kuambukiza magonjwa. Zoezi la usafi linakamilika kama mnavyoona. Watazamaji wa kipindi chetu cha Mazingira Club, na baada ya kufanya usafi wetu katika maeneo yanayozunguka eneo letu la shule, na tunafunga usafi wetu tumefunga usafi wetu kwa kunawa mikono, na hapa kwa pamoja kabisa tuliona wanafunzi wamenawa mikono na mikono yetu sasa kwa sasa inaonekana safi na tunaweza kwenda kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo kwa pamoja tunasema pendezesha mazingira katika shule yako ili iendelee kuwa safi zaidi kama sisi mazingira yetu kwa sasa yanavyoonekana. Kwa pamoja tunasema kwaherini.
Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mazingira Club. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kuletea kipindi hiki, langu jina ni Allen Zuri, asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Simborit 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.